Wasukuma mnalima pamba. Unaenda Shinyanga watu wanalima pamba, njoo Geita watu wanalima pamba, nenda Simiyu watu wanalima pamba, nenda Mara watu wanalima pamba. Mwalimu Nyerere aliacha ginneries. Nenda Kasamwa hapa kuna ginnery. Hamjawahi kwenda Kasamwa? Kwa ajili ya kuchambua pamba ya Wasukuma na kuiongezea thamani ili upate bei zaidi. Nenda Magu kuna ginnery. Nenda Buchosa, shule zote zilizojengwa mwanzoni. Mimi nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari, ilijengwa kwa bodi ya pamba. Leo Wasukuma wanalima pamba, inachukuliwa hapa wanauza shilingi 800 kwa kilo. Nasema uongo? Inakwenda nje, inatengeneza pamba ile gozi ya hospitali, kale kadogo kanarudi unanunua shilingi 25,000. Yaani wewe kilo nzima umeuza shilingi 800, kanarudishwa kamefungwa kwenye karatasi, unauziwa shilingi 28,000. Unali serikali haliwezi kujenga kiwanda hapa cha kutengeneza gozi ili watoto wenu wapate ajira, wapate maisha. Mna serikali hapo? Mna serikali hapo? Hapa tuko ziwani, uongo kweli? Watu wanalima hapo mpunga, uongo kweli? Lakini ziwa liko uso na pua hapo. Hapo hivi. Wasukuma mnalima hapa mpunga, mnasubiri mvua ya Mungu. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Siku 90 umevuna mpunga wako. Ingeleta maji kutoka ziwani ikawaletea kwenye mashamba yenu, msingesubiri siku 90. Ukivuna siku 90 unapanda, unakatia, unalima jeruba lako, unamwaga maji, unapanda. Baada ya siku 90 unakata, unalima, unapanda. Ungevuna mara 4 kwa mwaka, ungekuwa tajiri. Tuna serikali ambazo zinatufanya tuwe maskini ili waende kukopa nchi za nje watuletee pesa za tasafu kuwapa wakina mama wetu, alafu wanawalimisha kama wamekuwa magreda kwenye nchi yetu. Nchi yetu hii tatizo ni elimu. Elimu. Na wanatupa elimu ya kijinga ili tusijitambue, watutawale milele. Mtoto wako anakwenda kwenye shule anafundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda shambani. Maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, ugali. B, senene. C, akiweka A tiki. Juma alikuwa anafanya nini? A, anacheza mpira. B, anacheza kombolera. Akiweka mpira tiki. Baba yake, mtoto anapata 100 kwa 100, lakini matope tupu. Wakati watoto wenu wanafundishwa panzi na miguu mingapi, Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzanite yenu waondoke nayo, nyie mbaki na mashimo. Elimu ya kijinga ambayo haiwapi critical thinking. Ndio maana tunasema tupeni nchi hii, tubadilishe mifumo ya elimu, tubadilishe kila kitu, mmiliki utajiri wa nchi yenu ambao unaporwa na Wahindi na Waarabu na kuondoka nao. Hawa watu mmeweka madarakani kwa miaka 63, hata mkiwapa miaka 100 hakuna watakachobadilisha. Sisi tumejaliwa kila kitu. Wangapi mmewahi kwenda kwenye migodi kuchimba hapa? Najua wengi tumewahi kujaribu kwenda kuchimba. Vijana nyosha mikono. Kule juu hakuna aliyewahi kwenda. Sasa hivi nchi hii migodi yote midogo midogo inamilikiwa na Wachina. Uongo kweli? Nasema uongo? Wanaochimba ni vijana wa Kitanzania. Kuna Mchina anaingia kwenye shimo. Kwa sababu mnaambiwa hivi, vijana wa Kitanzania hamna mtaji, si ndio? Kwa hiyo hamwezi kupewa. Kama tungekuwa na serikali yenye akili, na sisi Chadema tutafanya nini? Mwaka jana ukisoma ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anasema hivi, serikali ilifanya matumizi ya hovyo, yani matumizi ya kipumbavu yasiyokuwa na tija ya dola ya shilingi za Kitanzania bilioni 571. Bilioni mia ngapi?
571. Hiyo ni ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wa serikali hii, sio wa Heche, kwamba serikali ya Samia imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya shilingi bilioni 571. Ndio hizo mnasikia mara si goli la mama, mara si wachekeshaji wa mama wamepewa, mara si burudani sini wamepewa. Na unakuta mtu yuko Buchosa hapa, sisi tumepewa goli la mama kubwa zaidi, kana kwamba zitakufikia hapa. Mmerogwa nyie, sio bure, mmerogwa. Goli la mama, si ndio mnabishana kwenye vijiwe? Tungekuwa na serikali inayojali vijana wake, hizo fedha zilizopotea kwenye matumizi ya kipumbavu, wangeunda vikundi vya vijana 100 100. Alafu si mmesema Wachina wanakuja hapa kwa sababu wana mtaji. Mchina ana bilioni 1, anakushusheni nyie kwenye shimo, yeye haingii, mnaenda mnachimba, mkimtolea dhahabu anapeleka kwao. Lakini fikiria hivi, vijana 100 Buchosa, muunde vikundi, Geita waunde vikundi, Tarime waunde vikundi, alafu serikali iwapatie migodi, iwapatie hizo bilioni moja moja kama mtaji. Mkiingia kwenye mashimo, mkichimba, mkipata dhahabu, mkiuza. Wewe kijana wa Buchosa, ukipata pesa ambayo umeuza dhahabu, utataka kujenga, utamwajiri kijana mwenzako wa hapa fundi akujengee. Pesa imetoka kwako imeingia kwa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Pesa imetoka kwako imeenda kwa fundi, imeenda kwa mama yule. Yule mama atamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta cha kwako. Utaajiri mlinzi, mlinzi atanunua kitanda kwa yule. Pesa itazunguka miongoni mwetu, wote tutakuwa matajiri. Leo inatolewa hapa inapelekwa China. Si kama mnanielewa hivi? Nyie mnaelewa ninachokisema? Wanaoelewa nyosha mkono tuone. Umaskini wetu ni wa kutengeneza.